Ofisa mwenye ako na hiyo kesi, hata naweza kupea namba yake ukitaka. Huyu ako Saudi, ako already, hata ameenda na akaona mwili na nagojea nitumie hizo sasa the details za koti zote and then I share with you.
Unajua mi wamenielezea nikasema hii kitu ni kama inieleweki juu what I know, mtu akikufia kwa sponsor hiyo inakuanga very easier kama hajamaliza 3 months mwili inakujanga.
Inarudi tu. But wale wamekufia Saudi ni 90 wengi, lakini ni kubwa. Lakini for our company, I can tell you for a fact this is the first case out of 300, huyo ndiye wa kwanza. It's so unfortunate.
Lakini ofisi yako wewe uko na license, uko na kila kitu.
Ziko pale, ziko pale zote hizo, hata walikuwa, hiyo ndio kitu ya kwanza walifuata. Hata ukitafuta online utaiona. It's fully, fully, fully registered 100%. Hakuna mahali tuko hivi. Now, let me tell you, we don't dump the girls in Saudi Arabia. If we dumped, and God forbid, Dorcas hangekuwa natuongelesha, hata angeenda ofisi. Nothing that like that would have happened. That inakuambia we follow up. Sasa nikikufungulia hii simu uone wasichana venye huwa wanatuambia thank you, huwezi amini. Na si hiyo kutoka kitambo, msichana akienda tunafuata. Ehe, umepata shida, tuna raise issue. Take care of this girl. We want to know what is going on. Tuna after 2 days msichana akamwambia, "I'm so thankful, nimeona issue imekuwa sawa."
Kitabu ya Kitabu ya medical.
Eh? Msichana wetu ako catered for. Kila msichana, hatujawahi achanisha mtu na hatutawahi. Kuna Mungu mbinguni. Nikitenda vibaya, you will be easily affected, na unajua hivyo nitakuwa easily affected, lakini kama niko clean siwezi, kwa sababu kabisa sina damu yake. Unaona, ile baya ni ile nilimwachanisha, anaongea siongei. That's why najuaga mambo yake yote, sikuguess. I texted them nikamwambia the family is, but everything aliambiwa the exact information. Actually nilimwambia wacha information itoke sasa kwa embassy, muelezee uncle huyo huyo mwenye alitulia, mlisema tuwe tunamwambia information, si nyinyi mlisema hivyo mkaagree, na akaelezewa na processing akaambiwa the only issue ni ya kwamba iko na nini, si niliwaambia iko na what do you call it, prosecution. Unaona, iko na prosecution process, wana serikali inachibua nini hasa ili happen, na hiyo ndio imefanya delay pekee hiyo tu, lakini zingine za ugonjwa, kama angekuwa ni ugonjwa hosi, hiyo inakujanga haraka juu haina process, lakini hii unajua kuna kesi hiyo tu. Kama atachukua. Huyu ni ofisa mwenye ako na hiyo kesi, hata naweza kupea namba yake ukitaka. Huyu ako Saudi, ako already, hata ameenda na akaona mwili na nagojea nitumie hizo sasa the details za koti zote and then I share with you. Huyu ako somewhere, lakini tumeongea no, nilimtumia everything, hata naweza ona the very very same day akaniitisha hizo, nilikuwa nimeongea na director.
Huyo msichana amemaliza miezi ngapi huko?
Naona ako na mwezi na wiki.
Mwezi na wiki? Ni wewe ulimpelekanga?
Ni mimi nilimpeleka
Aha. Na ni nini inafanya mwili usifike Kenya?
prosecution, lakini sasa si unaona aliniitisha hizo nikamtumia, akaniambia sasa atanitumia the reports na nikitumiwa namforwardia, so I'm still waiting.
Sasa si bado alikuwa kwa probation period?
Alikuwa kwa probation,
Alikuwa kwa contract ama alikuwa outside?
kwa contract, ako within the contract. Hujaona contract yake?
Sijaona.
Ako under contract. Yani tulimpeleka
Na si ikiwa kwa kwani nani who is to cater for the repatriation fee? Si ni wewe na huyo sponsor, you are very responsible.
na hatuna shida na hiyo.
Aha.
Shida ni kuna kesi
Aha. Alifanya nini haswa huyo msichana?
juu kulingana na ile tuliambiwa alijirusha. Naona you can't just come and say mtu amejirusha na huyu serikali iseme okay, ni sawa, ni ukweli. So kuna kesi serikali ya Kenya imeweka kwa nini alijirusha, ni so all those camera nini mpaka waridhike. Ikipatikana kuna ni kurushwa alirushwa, ndio inakuja compensation. Juu huwezi wa mtu, mtu si mbuzi, huwezi muua venye unataka.
Lakini nimesikia unaitwa Steve, si ndio?
Eh.
Nasikia huyo msichana alikuwa na complain, akaenda kwa ofisi, si ndio?
Mm.
Alafu mkamrudisha kwa the same house.
Aha.
Why is it that, Steve, surely mtu amesema ataki huyo boss but to an extent ya kurudi kwa ofisi, alafu mnarudisha mtu kwa hiyo the same nini? Do you know how, wasichana wengi hivi niko na mpaka list, hata ukitaka nikutolee nitakutolea, wenye wanarudi kwa nyumba na wanamalizwa juu already huyo Mwarabu ashajua, oh, huyu msichana amechanuka, anajua nikimfanyia hivi ataenda mahali, maybe anaweza enda polisi, anaweza enda kwa msikiti, anaweza sema hataki, anataka arudishwe Kenya. Si unaona vitu kama hizo? Mtu obvious akitoka Kenya anakuanga amejua naenda kufanya kazi, na anajuanga amejua hapo hakunanga starehe. Ukiona mtu akitoroka mahali, mjuange huyo mtu either anarepiwa, anakatazwa chakula, kuovawakiwa, hiyo mimi sinanga issue nayo. Lakini mtu ananyimwa chakula, mtu ana si unajua hizo vitu, si wewe ni agent, you know all those things. Wacha nikwambie tu hii, ukiona msichana akikataa nyumba, tafadhali hata ongea na familia watume ticket, of which najua ni nyinyi juu ako probation, 3 months zinakuanga za probation.
Ah, sasa
Wacha huyo msichana arudi Kenya kama hataki huko.
Why? Okay, ni kujibu. Haya, sasa Dorcas, and it's so unfortunate, and I normally say pole sana kwa familia, si mara nawaambiaga kabisa deeply sorry. Actually it's the first instant tumepeleka wasichana wengi sana na ilitupata at a surprise. Dorcas tulikuwa tunaongea kabisa, akasema sijui kama unajua the scenario what happened. Mwarabu akampenda sana, akamwambia nimependezwa na kazi yako, unaweza kuwa Muislamu. Unanisikia? Acha nikumalizie.
Oh.
Unaweza sasa ile communication hata tuliongea nayo kwa hata ikitafuta audio atasikika.
Yeah.
Akamwambia mimi siwezi. Sisi tukamwambia vitu kama hizo ni very critical, si vitu unaweza make decision once, lakini usibishane na yeye juu amekuomba tu, juu amekupenda.
Exactly.
Unajua kuna wenye akikupenda anataka akuown, akue. Si kuna watu wanakujanga na wanarudi. Alienda huko na wakasikizana. So I think huyu Mwarabu alipenda Dorcas sana. Sasa Dorcas alipoona Mwarabu amemwambia hataki, I think Dorcas ni wale watu wa kuweka vitu kwa roho. Unaona? Akawa hiyo mambo inamsumbua. Nikamwambia anateswa? Hapana. Unanyimwa chakula? Hapana. Unafanya nini? Hapana. Lakini ikafika mahali mpaka ananunua nini? Dawa za ulcers. So hiyo kitu ni kama inamsumbua.
Na ni Dorcas.
Dorcas ananunua umeona hizo text?
Eh.
Alikuwa ananunua dawa, akanunua dawa ya ulcers.
Mlikuwa mnajua nyinyi?
Ya ulcers. Nikamuuliza unakuanga na
Under whose prescription? Boss wake ama nani?
doctor? Doctor, hiyo ni doctor ya hospitali.
Okay. Aha.
Haya, alipo na ni boss alimpeleka.
Aha.
Actually the boss hakuna mahali Dorcas alituambia mimi kulingana hata ukichat zangu zikiangaliwa na yeye
Aha. Ashakuwa na hiyo shida ya ulcers tena? Aha.
hajawahi.
Aha.
So alipo tukamwambia, are you comfortable ama tukuchange house? Akasema sina shida, lakini nataka niende ofisi. Sisi tukaandika message to the office yenye tuko na contact nao, tukamwambia this employer ako na complaint na boss wake. Unajua sisi hatutasema ni yeye anataka kuja ofisi, tunasema ako na shida na boss wake, unaona, because of religion. Religion. Anasema the sponsor anamrequest akuwe nini na yeye hataki.
Muislamu.
Hiyo ndio ilifanya Dorcas aletwe ofisi. Alipokuja ofisi inaitwaje, cancellation, canceling, akakanseliwa and then tukaongea na yeye kukanseliwa venye tumekaa kama hapa, si yako kwa ofisi.
Kwa Musaned. Oh. Eh.
Sasa akaambiwa
Oh, yani akaongeleshwa.
akaongeleshwa.
Okay. Aha.
After cancellation hiyo kukanseliwa, ndio tukamuuliza, are you comfortable?
Aha.
Akasema ni sawa, nimeridhika. Na hao wakapiga simu, hao hiyo ofisi ikapiga simu ikasema, wacha niwaambie the lady, the girl is okay and she has said she will go back with the To the unfortunate, after 2 days ati amejiua. Hiyo kitu hata hatukuamini.
After 2 days amejiua.
After 2 days. Hata wao nikikuonyesha ile message venye walituma, it was a surprise to all people. Oh, everyone.
Sasa alijiua kwa kujirusha, kwa kujipoison.
Ati she was kulingana na kamera hiyo text nimekutumia, hata naweza kusomea, nilikutumia, si nilikutumia? Hii ndio walitutumia.
Kulingana na
It was so unfortunate.
Alafu
Unaona, kulingana na kamera, si unaona ile alikuwa anaongea na simu, akairusha chini na akajirusha chini.
CCTV.
Sasa hatujui. Hiyo ndio kamera kulingana na sasa hiyo itakuja, that's why nimekuambia kuna kesi.
Uko na hiyo footage.
Sasa hiyo ndio inaendelea juu footage hatukutumiwa. Unajua hii swali ni vitu zenye inaitwa
But it was spoken according to the message received.
hiyo ni polisi. Hiyo ni polisi. Hiyo ni ile ilitumwa kwa sister company yenye tuko na agreement nayo.
Oh.
Wakamwambia this employer ni wako, alitoka Macharia na hivi ndivyo imehappen. Na hao wakatujulisha. Ndio after one day tukapigie sponsor next of kin mwenye Dorcas aliandika, na yeye akakufikishia hii ujumbe, tukaanza from there. So from there tumekuwa tukipush tutoe mwili, tutoe. Actually we have been pushing. Wao alikuja, si nilikuja nikawapeleka huko. Actually almost the second day, because it was unfortunate, it was sad and you know nobody would want that.
Lakini si unaona kama alikuwa Kenya na hajawahi kuwa na ulcers, na akiwa kwa ile nyumba amekuelezea hiyo scenario, na at the end of the day ndio huyo ameanza kutumia dawa za ulcers, si unaona alikuwa mpaka yeye alikuwa na overthink.
Hiyo ndio ninakwambia, sijui, lakini hiyo ni kufikiria. Maybe ni wale watu anafanya kitu anaweka, anajiwekea. Mamake pengine anaweza sema mimi simjui sana, anajiwekea, anaona juu. Kuna siku moja aliniambia mimi Steve, tuliongea, naonaga kama huyu mama, huyu sponsor wangu ni kama bado hiyo kitu nilipomwambia mimi siko Christian, sitaki kuwa Muslim, ni kama hanipendi kama mbele. Unaona? Lakini namwambia anakutesa, hapana. Anakunyima chakula, hapana. Nikamwambia hiyo achana nayo, isikujalishe. Wewe ni Mkristo, wewe kaa nayo Kristo wako. Juu unajua ile unachukua msichana unamwambia no, asirudi. Nikikuonyesha hapa kuna wasichana tumeleta wengi. Nikiona mtu ana shida, no, let's her come to Kenya. Uko na shida, hapana Steve, niko sawa. Tuko sawa. Lakini naona, lakini sasa unaona mtu akisema lakini hiyo ni speculation. Huwezi raise issue, urgent issue ya kusema anateswa.
Kweli.
It was a suffer. Hatukuamini. Hata nikikuonyesha message ilipotumwa venye watu waliandika hiyo ofisi, nobody believed. Hatukuwa, she was the least we expected to do that. Even hata sijui. Mi hata sijai, hata leo mpaka wa leo hiyo kitu huwa inaniuma like my own sister. Huwa inaniuma kabisa. Inaniumanga kabisa.
Na nyinyi Mama Mosi, nyinyi mlikuwa mmeelezewa hivyo before ama ndio mnasikia for the first time?
Sasa tulipokuja hapa tukauliza, yaani kuanzia hizi process ndio sasa huyu agent alianza kutuelezea vile walikuwa wanaendelea na yeye, mlikuwa mna communicate aje vile hivi hivi hivi. Hata hatukuwa tunajuana na yeye sasa. Huyu Bahati ndio huyu alikuwa anajuanga huku, kuja tu tukiuliza tukiuliza tukapata ofisi yenyewe.
Okay, Steve, back to you. Uki-estimate, unaona hiyo prosecution ita take how long?
Okay, prosecution kulingana na vile tumeongea na huyo consulate. Unaona hata ndio nilipewa the officer. Huyu ni officer in charge consulate.
Consulate ama nini Kenyan Embassy?
Consulate. Sasa unajua embassy iko Riyadh, capital city.
Yeah, I know.
Consulate anatumwa kuna hiyo town. Sasa officer in charge of that.
Oh, nimesikia by the way alikuwa Jeddah.
Sasa ako Jeddah. Sasa naongea
District gani?
pengine niangalie kwa contract. Pengine niangalie kwa contract. Lakini ako Jeddah. Juu hata alienda na akaconfirm mwili uko sawa, akaangalia akasema anytime sasa everything is good because all that is holding ni hiyo kesi. Juu kama ni kweli aliuliwa, there is compensation. Serikali haiachangi mtu, unaona? Haiwezi, mtu hawezi kufa na uache.
Lakini kama ni kweli, sasa hiyo ndio kesi.
Kama ni yeye alijirusha.
Kama ni yeye alijirusha, unajua sasa mtu akijua hakunanga hiyo haina.
Ya, hiyo haina.
Lakini kama alirushwa, sasa hapo ndipo utasikia embassy wamesema call the family. Now this is the procedure of compensation. Sasa tu kimaliza hii tuendelee na compensation. Na hiyo ndio ilifanya anaitwa Elvis akapiga kwa anko.
Simu.
Anko alipigiwa kabisa akatoa kila kitu na mimi nikampigia later.
Last week alitolewa.
Last week, unaona? So actually kulikuwa last week around Thursday there. Tukaambiwa the reason why it's all because of the case. Juu huyu si ugonjwa. Unaona? So we feel bad, even as we feel bad and we feel sorry. I wish we had the power tuambiwe.
Sasa wakicompensate, maybe tukipata yeye ndo aliuliwa na boss wake, wakicompensate na family inakuanga aje?
Family inaitwa na embassy.
Alafu
Inaitwa kama next of kin, unajua ndio family. Inakuja inatoa document zake, sisi ndio family yake, nini nini, then process inaanza from there. Compensation. Hiyo ni serikali inalipisha ile pesa. Unajua huwezi lipa mtu. Mtu hawezi nunulika. So ni ile unasema ako na mtoto, ako na nini, we'll give them 5 million. Unaona? Kitu kama hiyo. Si kulipa, huwezi lipa mtu.
Na kwani hiyo kitu Steve, kwani hiyo kitu inakaa aje?
Kama mtu
Na ni very simple, kama wako na footage, si wanaenda tu wana present.
Kesi sio
Kama ni wao walimuua, obvious wataficha hizo manini ma footage.
Inaweza kuwa gumu kwa sababu unaona already kuna kesi, kuna serikali involved.
Exactly.
So na si serikali na serikali, ni serikali na individual.
Oh.
Unaona sponsor wake against the serikali ya Kenya. Huyu mtoto ni wetu, tulimleta hapa na tulimleta legally. Ile kitu nawaambianga na nimeambia mara mingi, kama ningepeleka msichana wa huyu vibaya, hata mimi sasa hii ningekuwa nimefungiwa hii ofisi. Lakini ni ile tu nilimtamania apate mazuri. Actually mimi ndio nilimpeleka airport. She was an outgoing girl, mtoto mzuri tu, mzuri tu. Ni kama
Alipitia shule.
kila kitu, hakuna kitu hana. Akapitia every procedure ya serikali. Hakuna kitu hana.
Ako na miaka ngapi by the way?
Kuna 29, sijui kwa 26.
Oh.
Unajua Saudi ni from 21, above 21 you are okay.
21 to 35. Yeah.
21 to up to 50.
Up to 50.
Up to 50. Even 60 they go.
Yeah.
Hakuna shida. Ile huwezi peleka ni under age 20. Within 21 you are.
Okay.
Aki mimi it's unfortunate. Na lakini ni kesi. Kama si kugojeka aligojeka. I'm telling you Zilani, hii mambo hata haingekuwa hivi. Lakini hii ya naambiwa aliruka akakufa, hiyo hakuna serikali inaweza kubali. Hata wewe ukiambiwa mtoto wako amejirusha barabara, lazima unataka kujua.
Hata mimi sijaikubali.
Hiyo tu ndio imehold. Unaona? Lakini tukaambia huyu consulate, what the family now needs is their body. As the procedure continues, let them get the body.
Yeah, exactly. Exactly. Yeah.
Repatriation ianze, imalizike, then
Then kesi ikuja baadaye.
kesi imalize. Ikimalizika tusikie, unajua tutaambiwa, lazima ripoti itatumwa tena. Itumwe tuambiwe the sponsor ndiye mwenye makosa, now we start the compensation. But for now all we need is repatriation.
The body, yeah.
Hiyo tu, kwanza tupate hiyo. Ikifika Kenya, tufuatange ingine kama already tuko na mwili.
Lakini boss already ameitikia sponsor ni yeye ako nini ata repatriate.
Repatriate haina shida. Hiyo familia niliwaambia from the word, si niliwaambia from the word go, hiyo hakuna shida. Actually sisi kama Macharia tungeambiwa, hata kama boss hangetoa, waseme tuna nguvu ya kuleta, tungemleta the first week. Juu family the more anakaa ndivyo inaumia.
Unajua mi wamenielezea nikasema hii kitu ni kama inieleweki juu what I know, mtu akikufia kwa sponsor hiyo inakuanga very easy kama hajamaliza 3 months mwili inakujanga.
Inarudi tu.
Sasa mi nilikuwa nafikiria ama alikuwa na huko maybe kuna itangwa Samasco huko Sakaka.
Ni kesi.
Si unajua huko ndio kuna kuanga na hizo cases mingi.
Jida haina maneno sana. Jida haina. Kwenye hata kuna maneno ni Abha hizo mnasema huko ndani sana. Unajua wana overwork. Na sisi tunaangalianga sana kwenye wasichana wetu wanaenda. Hiyo that lady was happy with the sponsor until alipo requestiwa na hakumforce. Alimwambia you are so good. Can you be a Muslim? So I think Dorcas hapendi kukosea mtu. Hiyo kitu ilimuuma. Anani juu alikuwa anasema naonanga kama akipiga simu anasema Naona yes.
Acha niwasumbue kidogo. Chukua hizi guys.
Oh,
Toke.
naona ni mzito.
Lakini hizo cases zinakuanga kwanza, unaonanga kuna wengine, hata wengine wanapeangwa mapesa mingi, unaambiwa tu convert, convert na uchukue mapesa ndio hizo. Sijui why they are forcing our girls.
I don't know, but rare case. Unaona mpaka wakati tuliona hivyo tulichange kabisa hii, tukasema hatutapeleka one house. Sasa hii tunapeleka cleaners. Ilitustua. Ilitustua mpaka tukasema we have never thought of that. Ni kitu ile ilitupata mpaka tukasema, what is this? Unaona mama? Yaani inakuuma, inakuuma kabisa. Ilibidi tumesema sasa hii hata hao wasichana wote unaona tuna processia wote tunapeleka cleaning. Tukasema wacha waende cleaning, akishindwa akae ofisi. Hata kama wanachapwa kidogo wakikosa kazi, lakini ako ofisi, anachapwa na Mkenya mwenzake. Unaona, juu wanaenda andikanga Wakenya kama in charge. Ili tuliogopa.
Kwani ofisi yenu yenye iko ile side ingine iko na Wakenya?
Hiyo si ofisi yetu, venye tunafanya ni ofisi kama hii. Unaona? Sasa kuna platform tumecreatiwa na both government ya Kenya na ya Saudi. So kampuni yako ikiregister inawekwa huko ukipita sheria zote. Ndio ikishawekwa na mimi nakuja na apply kazi kwa apply connection. Na hii inaitwa nini? Mutual agreement, tushikane. Mimi nakutafutia wasichana na wewe unanitafutia pesa. Unaona? So mimi nakutafutia wasichana na kupelekea. And then kuna contract. Contract inasema this is what our girl should do. Unaona? So hizi ofisi tuliwa request kama hiyo tuli request. Tukawaambia wasichana wetu make a supervisor Kenyan. A Kenyan such that tukitaka kuongea tutakogana naye. Tumeleta na nakuanga she is a Kamba lady. She is a very nice lady. Na tumemtumia wasichana karibu 200 na anawaangalia. Hiyo tuliogopa juu ya ile. Ile ingine iko na pesa lakini ni Mkenya, lakini unajua kuna mtu anaenda anataka shida amelala.
Kuna wenye wanachapa wa Kenya.
So
Hapana, but you don't have ati uchape mtu. How?
Mkenya anawachapanga. Anawachapa wafanye kazi. Hiyo ni tuachane na hiyo, hiyo ni ya huko, si kwa dhulumu.
Anawachapa?
Hiyo ni ile kukuonyesha.
Hapana, hiyo ni ya kuwadhulumu.
So wacha tuachane na hiyo. Tukuje hii ingine. Sasa hiyo ndio iko hivyo. So it was unfortunate.
Okay, tumeelewa. So umesema ukiangalia hivyo, sasa hii tuko mwezi wa pili, si ndio? Tumeshika mwezi wa pili.
Tuko wiki ya pili, si ndivyo? 1 month, 2 weeks.
Unaona tutangoja for how long?
Mimi hata ni kuongea ukweli, wakati tuliongea na jua, tuliongea na simu, tuliongea na the consulate ili nipewe huyu ofisa.
Ukiapproximate tu.
Tulipoongea na yeye alisema I'm keenly following. Keenly following. Akasema all that is hindering ni hii kesi. Naona juu wanataka kujua, which it can be an advantage to the family in one way. Unaona? Juu kama atapatikana ameuliwa, at least family haitapotea kabisa. Mtoto wake hamutasema tatuna. Kama itapatikana, it can be an advantage to the family because itacompensatiwa. Hiyo ndio tunaomba. Ni kesi tu, si unajua mwili ukiwa na kesi lazima ikae a certain period, a maximum of 2 months. Hiyo tu.
Ako Shemeshi ama ako ya Jida?
Ako Jida.
Au ako ya Jida.
Ako Jida. Ako Jida.
Hatafika kama hana macho kweli.
Wana preserve vizuri. Huyo nilimuuliza what is the state of the body, akasema still okay, preserve well. Hana shida.
Na wakaconfirm ni yeye.
Ameconfirm kabisa. Kabisa. Confirm kabisa. That's why tulipigia mwenye walisema tunampigia na akaambiwa the procedure, everything, ni ndio imekwaza kidogo, lakini itakuwa sawa. Kenye tunajua haiwezi maliza 2 months. Hiyo ni sheria ya huko. Haiwezi.
But in case of anything, see, they will let you know and then you let the family know.
Actually hata si unaona sahii nimemwandikia message hapo chini. Nimemwandikia leo asubuhi nikamwambia the family wants to know the exact date that the body is coming.
Yeah.
Hiyo ndio nimemwandikia leo.
You have to, tumeongea na simu, unajua siwezi nyamaza.
Eh,
Nikinyamaza, family knows the office.
eh,
Naona wakija hapa, nikilemewa mimi nitaenda wapi? Na yeye wakienda umepush mpaka wapi? Naambia mpaka hapa na wewe. So siwezi acha hii issue. Mimi nitarest wakati nitaona repatriation imekamilika. That the day I will rest.
But you will be there nini akifika?
I will be there. I will be, siwezi wacha.
Oh. Yeah.
Siwezi. I'll be there mpaka the last day. The last day.
Postmortem inakuanga ya ofisi ama ni ya sponsor?
Hizo zimesimamiwa na serikali.
Oh, ni serikali.
Juu ni daktari wa serikali.
So wewe utatumiwa tu nini report?
Zitakuja, ripoti zitakuja, zile nitatumiwa, nitashare na yeye. Pia wewe ninaweza kutumia, nimtumie na nikutumie. Ili you read and then the date, uambiwe the date will be this. So that though the hard copy pia itakuja accompanying the body.
Oh. But wasichana wamekuwa tu wakikufia huko tu hivyo, si ndio? Sio Mosi peke yake.
Hatujawahi, okay, ni sisi hatujawahi. Is the first thing na tumepeleka 300.
Kwa ofisi yenu this is the first case.
The first, hata ilitushtua, the first case hatujawahi. Hata si unasikianga huko ndani tuambie, hata nashangaa nitaanza wapi. Ni ile unauliza watu mnafanyanga aje, but wale wamekufia Saudi ni 90. Ile niliona online hiyo sijui, lakini kutafuta kuna watu wamekufa nikaona 90, but most of them ni kukimbia. Wale wanaitangwa kiboi, wewe unaelewa hii mambo ya unaelewa kiboi. Ni wengi wanapotea kwa sponsor, anaenda kujiuza. Sasa hao ndio wengi wanakufa juu ukigojeka huwezi enda hosi.
Eh, hata ndio nimetoka kuwaelezea. Hao, hata wengine wanarushwa kwa huko kwa desert wanapotea.
Wengi wanakufia huko, lakini hao ni wenye wamepotea.
Eh, eh,
Lakini sponsor si wengi, namba si wako, lakini si wengi, lakini ni kubwa. Lakini for our company I can tell you for a fact this is the first case out of 300, huyu ndiye wa kwanza. It's so unfortunate.
eh. Lakini ofisi yako wewe uko na license, uko na kila kitu.
Ziko pale, ziko pale zote hizo, hata walikuwa, hiyo ndio kitu ya kwanza walifuata.
Eh, eh,
Hata ukitafuta online utaiona. It's fully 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 registered 100%.
eh, eh.
Hakuna mahali tuko hivi. No. No. Na let me tell you, we don't dump the girls in Saudi Arabia. If we dumped, and God forbid, Dorcas hangekuwa anatuongelesha, hata angeenda ofisi. Nothing that like that would have happened. That inakuambia we follow up. Sasa nikikufungulia hii simu uone wasichana venye huwa wanatuambia thank you, huwezi amini. Na si hiyo kutoka kitambo, msichana akienda tunafuata. Ehe, umepata shida, tuna raise issue. Take care of this girl. We want to know what is going on. Tuna after 2 days msichana akamwambia, I'm so thankful, nimeona issue imekuwa sawa.
Kitabu ya medical.
Eh? Sorry. Unaona, tuna make sure that kila msichana wetu ako catered for. Kila msichana, hatujawahi achanisha mtu na hatutawahi. Kuna Mungu mbinguni. Nikitenda vibaya, you will be easily affected, na unajua hivyo nitakuwa easily affected, lakini kama niko clean siwezi, kwa sababu kabisa sina damu yake. Unaona, ile baya ni ile nilimwachanisha, anaongea siongei. That's why najuanga mambo yake yote, si kuguess.